Zigidi beti yetu zigidi nati nasi acha tabia ara napanda bila ankara cheza bure sifani wanajuana ndo maana hawanimanyi. Yeah.
Asante.
Na kama mnavyofahamu, wilaya ya Arusha ni wilaya ya kitalii, jiji la kimataifa na mambo yote mazuri. Utalii hapa ndio A+. Mapato yote asilimia zaidi ya 80 inatoka ukanda huu. Mapato yanayotokana na utalii, yani yanatokana na mkoa huu. Kwa hiyo huu ni mkoa wa kitalii. Sasa hasa hasa wilaya yetu ambayo ndio kitovu hapa, tunapokea watalii ndio tunasambaza maeneo mengine. Kwa hiyo tuwakaribishe sana, na tunayo furaha kwa sababu mmeanza na sisi, na tungeshangaa kwa sababu Arusha inaanza na herufi A.
Ndio.
Kwa hiyo ukiname wilaya zote, this is wilaya number 1. Kwa hiyo karibuni sana Arusha, na tunashukuru kwa heshima ambayo mmetupa sisi kama serikali kwa ngazi yetu, kwa kweli tunafarijika sana.
Asante, asante.
Na mara zote hata Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akisisitiza kwamba kwa kweli wasanii ni namna gani serikali hii inawajali sana. Na usanii, yani sanaa kwa watu wengine walikuwa wanaiona kama uhuni zamani, lakini the trend has just changed. Sanaa leo ni ajira, sanaa inaleta kodi, sanaa kwetu inatambulisha nchi. Kwa hiyo sanaa ni identity ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya mkurugenzi, ya kutafuta wale watu wenye vipaji. Na ile Bongo Star Search kwa kweli ina mashabiki wengi sana kwenye kona zote za nchi hii. Naamini hata sisi watu wa Arusha tupo tunafuatilia ni namna gani vipaji vinatokana na mchango wenu ambao mara zote. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na kwa sababu mtakuwa hapa kwa ndani ya siku mbili, tuhakikishie kwa kweli usalama wa kutosha.
Tumekuja na timu ya majaji wetu. Tuna majaji wapya kwenye Bongo Star Search mwaka huu ambao ni Dully Sykes na Lady JD, lakini leo hajafika, lakini ni jaji mpya, ndio kitu kipya tunacho sasa hivi, JD na Dully Sykes. Tuko na host wetu ambaye ni Idris, ndio maana mnamuona hapa. Na tumekuja hapa kufanya usaili ambao utaanza kesho saa 2 asubuhi na tutafanya kesho na Jumapili. Kiufupi ni kwamba mwaka huu tunaangalia vitu vikubwa zaidi. Tunaangalia vipaji ambavyo ni bora kushinda tulivyovipata mwaka jana. Kwa hiyo tunategemea kwamba watu wameshaona tunatafuta kitu gani, wameshajua tunaangalia nini na wamejipanga vizuri. Kwa hiyo vitu tunavyoangalia vigezo ni uwezo wa kuimba, uwezo wa kumiliki jukwaa na muonekano wa kisanii. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo tunaviangalia.
Mimi nikiwa kama judge, kwanza naifurahia nafasi kupewa, kwa sababu nafasi niliopewa na Benchmark kuwa judge wa BSS. Safari hii nitahitaji kinyumbani zaidi. Nikisema kinyumbani zaidi, nitahitaji sijui niseme asili, wale wanaopiga, pengine kuna wanaopiga wanaimba nyimbo za wanaopiga marimba.
Marimba.
Nataka vijana wa hivyo ili tuangalie basi hata kama asiwe namba moja au awe namba mbili, au akiwa namba moja basi itapendeza sana, kwa sababu tunahitaji hii sasa hivi msimu wa 10 ni kinyumbani zaidi, na kinyumbani zaidi basi tumeileta kwetu, na ndio maana hata channel yenyewe ni ya kinyumbani.
Swahili.
Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo nahitaji vijana kama wataniona basi waje kama wanapiga asili, sio kila siku tu Salome juu ya kaburi lako nalia, ai kama Diamond sijui. Tunahitaji vitu tofauti tofauti safari, kwa sababu tupo kinyumbani.
Udhamini wetu au sponsorship kupitia BSS Bongo Star Search, hii ni mwaka wa pili mfululizo, na hii tuliliona juu ya kwamba Bongo Star Search ni product kubwa, ni reality show kubwa ambayo tumeweza kudhamini na itakuwa inaonekana kupitia Star Times channel ya Star Swahili ambayo inaonekana kupitia vifurushi vyetu vyote, nikimaanisha kile kifurushi cha chini mpaka vifurushi cha juu, ambao kifurushi cha chini kabisa ni shilingi 8,000 kwa wale wanaotumia vingamuzi vya antena, na vile vile wale wanaotumia vingamuzi vya dish ni shilingi 11,000 tu.
Ambao vipindi vitaanza kuruka kuanzia tarehe 13, ambao kutakuwa na vipindi Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2:30 usiku. Na Jumapili ndio ile main show ambayo itaruka kuanzia saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo tunachowaambia wale ambao hawajajiunga na familia ya Star Times, huu ndio wakati wao, kwa sababu BSS kama mmeweza kuona imekuja na muonekano mpya ikiwa na sura mpya za majaji wapya. Kwa hiyo kwa miaka 9 yote huu mwaka wa 10 kuna vitu vingi vipya ambavyo kwa kila Mtanzania asikose kuitazama Bongo Star Search. Na ndio maana leo
Aje. Kliento baba. Uko tayari kwa Bongo Star Search?
Ndio, nipo tayari.
Wewe una kipaji cha kuchana?
Mimi nachana bwana.
Hebu chana bila mdundo.
Yeah, zigidi baiti yetu zigidi nati nasi achi taria ara. Napanda bila ankara. Cheza bure sifanyi. Wanajuana ndo maana hawanimanyi. Yeah.
Sijajua kama Master J atampitisha Dogo, lakini Dogo ameonyesha uwezo wake. Kama unaamini una kipaji cha kuimba au kuchana, tukutane kesho kwenye usaili wa Bongo Star Search kuanzia saa 4 kamili za asubuhi mpaka saa 12 pale Plaza Point Zone Resort ambayo inapatikana Mianzini pale tanki la maji.